Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa.
Mnapomaasi Mwenyezi Mungu, kuna watu huwa wanaagana na vimada usiku wa kuamkia laidi. Inna iddata shuhuri inda Allah, mnaijua ni 12. Na Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba, sio haya masaa 24 tumeambiwa na wazungu. Mungu aliumba al-laili wan-nahar khilfatain, Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama. Mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama siku ya mwisho ya Shawwal. Kwa hivyo watu mnavyovunja jungu wa jamaa huwa wanazini na wanafanya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani inapotangazwa kwamba kesho ni Ramadhani, sio kwamba Ramadhani itaanza saa 12 ya kizungu au 4 du matin ya kizungu alfajiri imechomoza. La, Ramadhani imeanza pale mwezi umechomoza wa Ramadhani.
Nauliza kama kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile tarawih au kuna kingine kisimamo? Maana Sheikh amesema ile hadithi atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani. Sasa watu wengi wanatuambia kuna tahajjud, kuna tarawih. Hii ni kisimamo kimoja, ni swali la kwanza. Swali la pili ni ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Hapa anaambiwa waaminifu wafe kwa ni Waislamu. Sasa hapa kidogo nachanganyikiwa, imani ndio waaminifu ndio watu bora kuliko Waislamu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema tufe tu.
Mnapomaasi Mwenyezi Mungu, kuna watu huwa wanaagana na vimada usiku wa kuamkia laidi. Inna iddata shuhuri inda Allah, mnaijua ni 12. Na Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba, sio haya masaa 24 tumeambiwa na wazungu. Mungu aliumba al-laili wan-nahar khilfatain, Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama. Mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama siku ya mwisho ya Shawwal. Kwa hivyo watu mnavyovunja jungu wa jamaa huwa wanazini na wanafanya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani inapotangazwa kwamba kesho ni Ramadhani, sio kwamba Ramadhani itaanza saa 12 ya kizungu au 4 du matin ya kizungu alfajiri imechomoza. La, Ramadhani imeanza pale mwezi umechomoza wa Ramadhani.
Nauliza kama kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile tarawih au kuna kingine kisimamo?
Mnapomaasi Mwenyezi Mungu, kuna watu huwa wanaagana na vimada usiku wa kuamkia laidi. Inna iddata shuhuri inda Allah, mnaijua ni 12. Na Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba, sio haya masaa 24 tumeambiwa na wazungu. Mungu aliumba al-laili wan-nahar khilfatain, Mwenyezi Mungu aliumba usiku na mchana. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama. Mwezi wa Ramadhani unaanza jua likizama siku ya mwisho ya Shawwal. Kwa hivyo watu mnavyovunja jungu wa jamaa huwa wanazini na wanafanya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu Ramadhani inapotangazwa kwamba kesho ni Ramadhani, sio kwamba Ramadhani itaanza saa 12 ya kizungu au 4 du matin ya kizungu alfajiri imechomoza. La, Ramadhani imeanza pale mwezi umechomoza wa Ramadhani.
Nauliza kama kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile tarawih au kuna kingine kisimamo? Maana Sheikh amesema ile hadithi atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani. Sasa watu wengi wanatuambia kuna tahajjud, kuna tarawih. Hii ni kisimamo kimoja, ni swali la kwanza. Swali la pili ni ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Hapa anaambiwa waaminifu wafe kwa ni Waislamu. Sasa hapa kidogo nachanganyikiwa, imani ndio waaminifu ndio watu bora kuliko Waislamu. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema tufe tu.
Katika dini ya Uislamu, na wakukaribisheni mara nyingine tena katika munasaba kama huu wa nadwa ambayo huwa inafanyika kila mwaka hapa Markaz, na nadwa yenyewe ni kuhusu kupokea mwezi wa Ramadhani mtukufu. Katika nadwa hii tutapata faida kutoka kwa Kisha dokta wetu atachukua kipengele cha kutufahamisha kuhusu faida za funga katika elimu ya tiba. Kabla hatujaanza kuingia katika ufafanuzi wa nadwa hii, tungelipendelea kuipa baraka nadwa hii kwa kuzisikiliza aya za Mwenyezi Mungu takatifu ambazo zitasomwa na Maalim Hakizimana Zubeir. Falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alhamdulillah, naona Sheikh ambaye tulikuwa tumsubiri amefika, naye ni Sheikh Uthman Omar As-Salafi. Kwa hiyo tutaanza na dua yetu na kipengele cha kwanza ambacho kitaletwa na Sheikh Yusuf Mahmud hafidhahu Allah wa ra'ahu wa a'tahu as-sihhata wal afiya was-saada fi ad-darain ad-dunya wal akhirah. Nitamkaribisha Sheikh wangu aweze kuzungumzia hukumu za saumu, yaani kutaka kujua saumu na hukumu zake mbalimbali katika dini ya Kiislamu. Falyatafadhal mashkura.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل الضلالة في النار. أعاذنا الله من النار.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayyib. Nafikiri mmetangaziwa na ndugu yangu mspichi, ametueleza kwamba unwani ya mada yetu ya leo ni mwezi mtukufu ulioko mbele yetu, mwezi wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndugu Waislamu, kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Sintothubutu kuzungumzia funga ya Ramadhani, nitafanya kwanza taarifi, kutambulisha kufunga ni nini lughatan wa shar'a, alafu nitaeleza kwa kifupi mwezi wa Ramadhani lini, nguzo hii ilifaradhishwa wakati gani. Tunataka wenye kuhudhuria katika nani wapate faida. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, neno katika lugha ya Kiarabu aswiyamu au aswaumu, ili neno maana yake kilugha aswaumu imsaku. Waarabu wanasema swama atapojizuia mtu na jambo lolote. Waarabu wanasema swama, ndiyo maana ya neno asaumu lughatan. Na Qur'ani ndio munjidi kubwa ya kufasiri maneno ya Kiarabu. Dalili: wahuzi ilaiki bijiz'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Katika surati Maryam, kisa cha Maryam kumzaa Nabii Isa, machungu ya mimba alimpeleka kule porini wakati wa kumzaa Nabii Isa, yakawa anampata machungu, anasikitika chini, machungu yakampeleka chini ya mti wa tende, akaanza kusema, ole wangu ningelikufa kabla sijapata aibu kama hii ya kuzaa mtoto bila kuwa na mume. Sababu mtu anazaa kwa njia ya kuwa na mume au kama hana mume njia ya zina. Akaona yeye hajaolewa, watamtuhumu wa Israeli kwamba yeye kazini. Akawa anasikitika akisema, qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, e Mola wangu ningelikufa kabla sijafikiwa na hali kama hii, nikawa nimesahawika. Sauti ikamuita, fanadaha min tahtiha alla tahzani, kwamba usihuzuniki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako amejalia chini yako kijito cha maji, na tikisa hicho kigogo cha mti wa mtende kilichokauka, kitakuangushia tende mbivu. Alafu akamwambia anywe yale maji, ale zile tende mbivu. Mti umeshakauka una tende, unatikiswa unatoa tende mbivu. Alafu ale zile tende ambayo ilikuwa ni karama. Mti umeshakauka unatikiswa unaleta tende. Katika kuzungumza mambo ya ajabu yakimjia mtu asiyokuwa mtume hayaitwi muujiza. Kwa Bibi Maryam huyo sio muujiza, ni karama. Tayib, kula tende, kunywa na hayo maji, yote ilikuwa maji karama na tende karama, kwa sababu mti uliokauka utoagi tende. Inabaki aibu moja, sasa tena mtoto nyumbani nitasema nilimtoa wapi? Ndio akaelekezwa. Akikuona mtu yoyote akikuuliza mtoto ulimpata wapi, mwambie kwamba mimi nimetia nadhiri kwa mwingi wa rehma ya kutosema Na mtu yoyote. Sinasikia sauman. Kwa hivyo saumu lughatan imsak an ayi shay'in. Hata mtu akisema mimi nafunga kutoikaa chini, nafunga kutotoka juani, amefunga. Ama asaumu shar'a imsak biniyati ta'abbud tarki akli wa shurb wa jimaa au akhshiyani nisa min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams. Ama kufunga kisheria ni kujiziwia kwa nia ya kujifanya mja, ataabud, kumwabudu Mola, kujifanya mpakazi tangu kuchomoza alfajri sahih. Ulama wakasema katika hadithi pale, adhana ya pili mkute mtu kiasi ya kusoma aya 50 kisha jiziwia. Hadithi ya Muslim. Tangu kuchomoza alfajiri hadi kuzama jua, kutoacha kula, kuacha kunywa, kukutana na kuingilia wanawake na mambo mengine ambayo mtasikia katika hukumu ya kufunga, tutayaeleza insha Allah na kuyapambanua kwa njia fupi, sababu tunaona kama shekhe tuko watatu na mada yenyewe ni ndefu sana. Tayib, Waislamu, kisha tutaeleza kidogo kwa nini mwezi tunaofunga unaitwa mwezi wa Ramadhani. Hii ni taarifu. Leo mnasema tulikuwa kunadua kumarkaz ya kufata mafunzo ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini mwezi wa kufunga uwe mwezi wa Ramadhani? Mungu achague mwezi wa Ramadhani. Neno Ramadhani limetoka katika tendo cha Kiarabu ramidha. Waarabu kama akisema ramidha thauba, bimaana ahraqa thaubahu. Akisema Mwarabu kwamba ameiramadhani nguo yake, ameiramidha, maana yake ameichoma. Kwa hivyo hilo neno Ramadhani kutoka katika neno la Kiarabu kuchoma. Allah akachagua mwezi wa Ramadhani ndio uwe mwezi wa kutekeleza nguzo hii, kwa sababu mwezi kheri zake nyingi sana, unachoma madhambi ya wale watefunga vilivyo. Waislamu, Ramadhani hii, kabla ya Ramadhani imeanza mafunzo yangu tarehe 2 mwezi wa Shaaban, sababu ndiyo iliteremka funga ya Ramadhani mwaka wa pili baada ya mtume kuhama tarehe 2 ya Shaaban, akaanza mtume kuwafunza maswahaba mafunzo ya Ramadhani tangu tarehe 2 mpaka Ramadhani kumalizika. Nafikiri mmesikia kufaradhishwa kwake, na mmesikia saumu maana yake, na mmesikia mwezi wa Ramadhani maana yake. Al'an adkhulu fi lubbi almawdu', naingia sasa katika mada yenyewe. Nitaeleza kwa kifupi kwa sababu fadhila za Ramadhani ni nyingi na hukumu ya Ramadhani nilikuwa nimeshatayarisha milango 24. Kwa hivyo hii ni ibada kubwa katika ibada zote tunazozifanya. Baada imefaradhisha kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun la an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Subhanallah. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hii ibada kwa kuona tu utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na uzito wake ametupunguzia uzito mara tano katika hizi aya mbili. Uzito mara ngapi? Mara tano. Nifuateni vizuri ndugu Waislamu. Wanaeleza ulama kwamba atakhfifatul khams, kupunguza uzito mara tano, takhfifun bin nida wa takhfifin bi tashbih wa takhfifin bil ghaya wa takhfifin bikam wa takhfifi al-afu min Allah. Mwenyezi Mungu amepunguza uzito kwa kuita, kwa kutuita, akapunguza uzito kwa kushabihisha funga yetu kwamba sio peke yetu na watu wa kabla yetu walifaradhishwa ibada kama hii ya kufunga, sio peke yetu. Na akapunguza uzito wa mara ya tatu alipotueleza kwamba shabaha, kwa nini Mungu amefaradhisha, amelazimisha tufunge. Mara ya nne akatupunguzia uzito kwa kueleza idadi ya siku za kufunga, ayaman ma'dudat ala wazni af'ilat. Wanasema ulama wa nahwi kwamba wa lugha ya Kiarabu kwamba idha arada an tajma adadan qalil ta'khudhu hadha alwazn, ukitaka kutia vitu vidogo katika wingi, hichi ndio kipimo chake. Kwa sababu lugha ya Kiarabu lugha ufasaha, vitu vingi vina mzani wake, kipimo chake, vitu vidogo vinachukua na kanuni yake. Ayaman, siku ndogo zenye kuhesabika. Kisha Allah akatupunguzia uzito wa Uislamu kwa kutuletea msamaha mtu akiwa mgonjwa, Ramadhani imeingia, au yuko safarini, safari inamtaabisha, ale siku za ugonjwa alafu alipe atapoondokewa na udhuru, au siku za safari, medam safari inampa tabu. Kama impi tabu, mtu aweza kula safarini, aweza kufunga safarini kama impi tabu, kwa dalili nyingi kutoka kwa Mtume na maswahaba. Sio muda wa kusharehesha huyu kwa ajili ya wakati wetu. Tayib, ndugu zangu Waislamu, naisoma hadithi ya Salmani Al-Farisi, nichukue sehemu sehemu, sababu fadhila za Ramadhani ni nyingi, ambayo na hukumu ya Ramadhani imeshikamana. Nimeshasema ni moja kwa ushahidi wa hiyo aya na hadithi ya Mtume iliyofaradhisha Ramadhani katika zile nguzo tano za Uislamu, hadithi ya Abdullah ibn Umar, bunya al-islamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i zaka wa hajjul bait wa saumi Ramadhan. Uislamu umejengeka juu ya misingi mitano. Kwanza shahada mbili, kusimamisha swala, kisha baada ya swala kutoa zaka, kwenda hija ambayo iko mbele, na kusaumu mwezi wa Ramadhani. Hii riwaya Ramadhani ilikuja mwisho. Tayib. Kwa hivyo Salmani al-Farisi, hii hadithi kama nilivyosema, ilmu ya hadithi huwa inawachenga watu wengi sana. Ilmu ya hadithi katika sanadi ya hadithi kule mwisho ina udhaifu kidogo, lakini maneno ya hadithi hii yameungwa mkono na hadithi zingine nyingi sana. Kama vile mashekhe wataanza Ramadhani imekwisha ingia, wanasoma ile hadithi shahrun awwalu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Wanaambia watu, mashehe wengine wanatumia hiyo hadithi, hiyo hadithi ni dhaifu. Hadithi ni dhaifu mpangilio, sio dhaifu maneno yake. Kupanga kwamba mwanzo wa Ramadhani kuna rahma tu na maghfira ni katikati na kuacha uhuru ni mwisho, huyu mpangilio ndio dhaifu.
Lakini Ramadhani mwanzo kuna rehma, kuna maghfira, kuna itqi katikati, mwisho. Haya yote matatu kuyagawa ndiyo mpangilio huyo dhaifu, lakini yote yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, na inajuzu kustadili bihadithi hii. Watu wasiojua hadithi wanakwenda haraka sana. Na hii hadithi ya Salmani al-Farisi, maneno yake mengi sahihi, wanavyoni wakubwa wanaitumia hadithi hii katika fadhila na kueleza katika hukumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hadithi ya Salmani al-Farisi. Anasemaje? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad adhallakum shahrun mubarakun shahrun adhim shahrun fihi laylatun khayrun min alfi shahr. Subhanallah. Shahrul muwasat, man taqarraba fi bi khaslatin min khisali alkhair kaman adda faridatan fima siwahu, wa man adda faridatan fi kana kaman adda 70 faridatan fima siwahu. Subhanallah. Tufasiri maneno ya hadithi nusu nusu hii, tusichukue muda wote tukawa waizi wa fadhila kuwapunja wenzetu. Kila mtu anataka aeleze yale aliyoyatayarisha inshallah. Akasema Mtume, hadithi ilikuwa utafikiri ni leo tuko leo, ilikuwa inabakia siku moja Ramadhani ya ndani, na leo iko tarehe 28 kabisa, imewafiki wakati nadwa imetayarishwa. Umekufunikeni mwezi ambayo uliokuwa mtukufu, shahrun adhim, mwezi wenye baraka, mwezi wa kheri, mwezi ambao unapatikana ndani yemo usiku mmoja ni kheri kuliko aliyofanya ibada ya miezi 1000. Lailatul Qadr, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kusaidiana. Yule atayejikurubisha katika huyu mwezi, ndugu Waislamu, kwa kutenda kitendo cha sunna ni kama mwenye kutekeleza faradhi katika miezi mingine, na yule ambaye atatekeleza faradhi ni kama vile ametekeleza faradhi 70 katika miezi mingine. Akasema Mtume akaendelea, shahrun ja'ala Allahu siyamahu faridha, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amejalia kuufunga ni faradhi. Na Mtume akajalia mwezi huyu kusimama usiku tatawu ni sunna, sunna muakkada. Waislamu wengi wasimame usiku. Chungeni, tutakuja kuzungumzia katika fadhila za ubora wa kusimama mwezi wa Ramadhani. Iko hadithi katika Sunan Ibn Majah inasema hivi: man sama Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Inasema man qama Ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yule atasimama mwezi wa Ramadhan, atafunga mwezi wa Ramadhan, anaamini kwamba mwezi wa Ramadhan ni faradhi Mungu kafaradhisha, ni musimu Mungu ameweka wa hija nyingi, anatarajia thawabu zake na anaogopa kuacha kuufunga atapata adhabu ya Mungu. Wahtisaban, na anategemea malipo ya funga yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo Mwenyezi Mungu mkufiria madhambi yake yaliyotangulia. Tayeb. Naam. Kwa hivyo bila shaka ndugu zangu Waislamu, hadithi imeendelea, tunakusudi sehemu hizi za mwanzo ili niingie moja kwa moja katika mada. Mada ni ndefu kidogo, najaribu kuifupiza na kuchukua baadhi ya vifungo. Hadithi ya kwanza katika Musnad Ahmad ambayo imepokelewa na Abu Huraira. Nitakuwa mwizi wa fadhila bila kukuelezeni faida za funga na kuonesha kwamba ibada ya funga ni ibada pekee, malipo yake hakuna mwenye kuyaelewa ila yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad, utiyat ummati fi Ramadan khamsat khisal lam yu'tahunna nabiyyun qabli, umma wangu wamepewa katika ufadhila na ubora wa mwezi wa Ramadhani mambo matano hakupewa nabii yoyote katika nyumati zilizotangulia kabla yangu. Mtume anaeleza jambo la kwanza, anasema la khalufu fami saim au la khuluf, inajuzu kusoma bil fatha au bi dhamm. La khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi almisk. Allahu akbar. Mbadiliko wa rehe ya kinywa cha mwenye kufunga kama alivyoeleza sharh wa hadithi hii, anasema la khuluf raihatun qabiha la takhruju min fam takhruju min ma'ida liuluwihi min at-ta'am, kwamba hii rehe anaipata mtu mwenye kufunga inatoka katika kifuko cha vyakula estoma, kwa kubaki muda mrefu hali basi utoka mvundo. Ile rehe hata mtu akisema karibu yako hivi inamkirahisha mtu, lakini rehe hiyo kwa sababu imepatikana kwa ajili ya taa ya Allah ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko rehe ya miski. Hii ni dini yetu ndugu Waislamu. Kila taabu Muislamu anaipata kwa ajili ya taa, basi huwa ni mahbubatun inda Allah, inapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu na ni bora na malipo yake ni makubwa sana, kwa sababu imepatikana kwa ajili ya taa ya mja kuheshimu amri ya Mungu ya kuswaumu. Allahu Akbar. Uislamu haukuachia hapa, umetueleza baadhi ya tabu zinapatikana mtu anazozipata katika sabilillah, huwa malipo yake ni makubwa sana. Kila mara ninapofika hapa huwa nakuelezeni mfano wa shahidi. Shahidi ndio aliyofia vitani, vita ya Kiislamu. Anasema Mtume kwamba shahidi atakuja siku ya Kiyama na donda lake lina rangi ya damu, linavuja damu vile vile. Shahidi aliyofia vitani huwa haoshwi, kwa vile donda alilolipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atakuja na donda lake linavuja damu. Atakuja shahidi na donda lake siku ya Kiyama alilolipata katika njia ya Mwenyezi Mungu linavuja damu, damu yenyewe rangi ya damu, lakini rehe ya lile donda ni rehe ya miski. Tuzungumze tabu ingine moja mtu anaipata haji, anapokwenda kuhiji huwa nywele zinasambaa kwa urefu wa safari, ukosa kitana, vumbi zinamjaa. Anasema ile vumbi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na ule msambaratiko wa nywele ni bora malipo yake, kwa sababu ameupata katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kisha akasema Mtume kwamba jambo la pili, innal malaikata tastaghfiruna lisaimina fi kulli yaumi inda iftar, malaika waombea wenye kufunga kila siku wakati wa kufuturu, kila siku ya Ramadhani. Malaika sio majini, sio binadamu, sio watu wema. Kwa nini Mwenyezi Mungu achague malaika? Ulama wa hadithi wanatizama maneno ya hadithi. Malaika daraja yao ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wao ni mukramun, wanaheshimika. La yaasuna Allah, hawamwasi Mungu. Wayafaluna ma yu'marun, Na wanafanya yale wanaamrishwa. La yaasuna Allah fima amara, Mungu anapoamrisha yote ndio anatekeleza, hawaasi malaika. Kwa hivyo daraja yao ni kubwa sana mbele ya Mungu, na Mwenyezi Mungu kuwaweka wao ndio watuombee inatosha kuwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa daraja yao mbele ya Allah. Malaikatul muqarrabun wamekurubishwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, ambalo limo katika Ramadhani inayotujia, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaamuru jannatahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila Ramadhani kuingia, kila siku anaiamrisha pepo yake ijipambe, kwa sababu waja wa Mwenyezi Mungu wanataka kuingia katika ibada tukufu ya kughufiriwa madhambi yao. Kwa hivyo wanataka kutoka wapumzike kutokana na tabu ya dunia, waingie katika starehe ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada hapo, ndugu Waislamu, wafutihatu abwabul jinan wa ghuliqat abwabun nar, milango yote ya pepo itafunguliwa, milango minane, na milango saba ya moto itafungwa. Kwa nini? Kwa sababu wafanya ibada, watu wema wanafanya ibada kwa wingi mwezi wa Ramadhani, wawe na hamasa ya kulala katika ibada na kuzamilia katika ibada. Wasufida kullu maradati shayatin, na mashaitani waovu waovu wote hufungwa, ili ada yao ni kumshawishi mwanadamu wakati huyo mtu mwema, ili aendelee katika ibada pasi vikwazo vya kuweza kumfanya yeye ashawishike. Subhanallah. Na jambo la mwisho la tano, nimeenda haraka haraka kwa ajili ya ule muda ili nisimamie kwenye hadithi nilikuwa nimeitayarisha kuhusu faida tatu za siyamu, lakini kwa hukumu ya siyamu kama nitaja kueleza, man sama Ramadhan wa arafa hududa wa yatahaffaz mimma yanbaghi lahu an yatahaffaz, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atafunga Ramadhan na akajihifadhi na mambo yenyewe anastahili kujihifadhi, akatambua mipaka ya Ramadhani akajifunga. Na hiyo ndio katika hukumu za Ramadhani, watu wengi hawaelewi mipaka ya Ramadhani. Tungejua kama hilo dakika sitakuwa hivyo, tungeliweka hilo mwanzo, lakini hakuna kitu, watakamilisha wenzangu na au pengine tuona katika madarasa yako usoni, hakuna tatizo. Kwa hivyo Ramadhani mtu apati faida yake mpaka kwanza aifunge Ramadhani, aelewe mipaka ya Ramadhani ambayo yenye kufunga wengi hawaelewi, na ajihifadhi na mambo yenyewe anastahili kujihifadhi kwayo, basi ndiyo anavutiwa madhambi yake. Ramadhani Waislamu, shahru sabr, ni mwezi wa subira. Subira ambayo imegawanyika sehemu tatu. Kwanza kuna kusubiri kwenye toa, subira kwa kuacha maasi. Hata kuacha maasi inaomba subira. Alikuwa mtu analewa, anafuata alhamdu, anafuata wazinifu. Kwa kuja kuacha huwa anapata uzito mpaka asubiri. Na Ramadhani pia kuna aina ya tatu ya subira, kuvumilia maudhi yenye kumpata, kuacha shahwa yake, matamanio yake mkewe, chakula chake, vitu alivyozoea vya ladhidh ambavyo Mungu amemharamishia mchana wa Ramadhani. Hizi aina tatu za subira tutakuja kuzieleza kutokana na hadithi ya Mtume nyakati ambazo zijazo, kila mmoja kueleza vipi inavyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sehemu ndo kama baki ya Sheikh Salah dakika na moja Waislamu, dakika moja imetubakilia, bila shaka ni kuja kukuelezeni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani Kuna mambo Mwenyezi Mungu ameyazungumza na Mtume akayaeleza. Tunazungumza tu mawili kwa kumalizia, kwamba fa idha kana yaumu saumi ahadikum, itapokuwa siku ya umoja wenu anaswaumu, fala yarfuth wala yaskhab, asema neno machafu wala asifoki. Fa insabahu ahadun au qatala, haya ndio nakupeni kwa sababu hatuwezi kuiachia. Ikiwa mtu atakutukana au akanyoosha mkono kutaka kukupiga kwa kuonesha kwamba wewe sio dhaifu au muogopi, unamwambia haya maneno Mtume aliyotufundisha, inni saim, mimi nimeswaumu, mimi nimeswaumu. Ajue kwamba hukumuogopa, bali umemwacha kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeogopa kuharibu saumu yako. Saumu haitaki mtu wakati amefunga kupigana wala kutukanana. Basi kiasi hichi dakika zimetuishia hapa, ndio nipasimamie insha Allah. Mwenyezi Mungu atunufaishe na haya na yote asikia baadaye. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.
Tunaingia katika kipengele cha pili ambacho wengi wetu tumezoea kusikia mawaidha kutoka kwa masheikh. Kumbe na madaktari pia wako na mawaidha makubwa sana na elimu kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaingia katika kipengele cha pili ambacho kitazungumzia faida